Moja ya majukumu yenu ni kukuza pengine na kusimamia michezo ya kuigiza ile, sio?
Filamu pamoja na michezo ya kuigiza.
Filamu na michezo. Nataka tuanzie kwenye michezo ya kuigiza. Iko wapi michezo ya kuigiza? Hamna siku hizi.
Hatuioni kabisa.
Aha. Dokta, tunafeli wapi? Maanake michezo ya kuigiza ndio inajenga wasanii wanaoingia kwenye filamu.
Yes, kabisa. Michezo ya kuigiza ipo. Sema kasi ya filamu imeizidi michezo ya kuigiza na ndio maana sasa hivi ni kama imefunikwa. Lakini si kwamba haipo, michezo ya kuigiza ipo. Na katika kuligundua hilo kwamba kasi ya filamu ime overtake michezo ya kuigiza, kuna program maalum ambayo tunaendesha na mmoja wa maafisa wangu pale Ali Makata nimempa jukumu hilo mahususi kuhakikisha kwamba anarudisha ile kasi ya michezo ya kuigiza, na kuna baadhi ya vikundi ambavyo ameanza navyo kwamba hivi anakwenda navyo sambamba, wanaandaa michezo ya kuigiza, wana perform na serikali tunakuwa tuko nyuma yao kuhakikisha kwamba tunawapa ile support ambayo wanataka. Tumeshafanya hivyo mara kadhaa, lakini pia tumeshaombea baadhi ya vikundi nafasi za kufanya haya maonyesho kupitia tamasha la kimataifa la utamaduni Bagamoyo na kwingineko, hata kupitia ukumbi wa makumbusho yetu ya taifa hapa, mara kadhaa michezo imeshafanyika pale ambayo ni ya kuigiza. Sasa kitu ambacho kimeshakuwa overtaken, kukiamsha inahitaji nguvu ambayo ni ya ziada. Ndio maana na kasi ya filamu duniani, si Tanzania tu, duniani inakwenda kwa kasi sana. Sasa audience imehamia kwenye filamu, ndio maana inakuwa kama huku kwenye michezo hakuonekani sana. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ambayo ni ya ziada kuhakikisha kwamba huko nako tunapamsha na panakuwa panaonekana.
Dr. kasi ya filamu, tukichukulia kwa mfano Marekani, Hollywood. Hollywood inakwenda sambamba na Broadway ambayo unaweza kusema ndo kitalu kile cha kutoa waigizaji wakubwa. Ukienda West End pale England. Sisi ndo swali langu linabaki pale pale, tunakwama wapi? Kwa nini tumepitwa na filamu wakati zinatakiwa pengine ziende sambamba?
Na kwa kuongezea hapo, mmefanya juhudi nzuri kuwatafutia nafasi ya kuonesha uwezo wao kwenye majukwaa mbalimbali.
Yes.
Lakini huenda watu wengi hawapati nafasi kwenda kwenye hayo majukwaa. Tunatamani kuona michezo hii ikirudi kwenye runinga zetu.
Wanasema mnara wa Babeli haukujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo ni taratibu, tumeweka mipango na tunaona namna gani ambayo tunaisimamia kusudi sasa ifike pale tunakotaka kufikia. Kama nilivyosema, ambapo kwa kuanzia tayari tumeshakuwa tunaitambulisha, tunaitafutia nafasi katika majukwaa mbalimbali kusudi iweze kuonekana. Na tunawaalika pia wasanii wa filamu maarufu washiriki katika, waje kuona ile michezo. Na mara zote wamekuwa wakija wana appreciate, wanasema wow, kwa sababu wengine wapo ambao wamepitia huko, wale ambao walipitia Kaole Sanaa Group na kwingineko, lakini ambao wameibuka sasa hivi wametumia vipaji vyao vya filamu vya kuigiza moja kwa moja kuingia kwenye filamu bila kupita kwenye michezo ya kuigiza, hawana ule ufahamu mpana, tofauti na sisi ambao tumepitia katika ule utaratibu wa kichuo kwamba tulisoma, mimi nilisoma pale Bagamoyo Tasuba, tulianza kuigiza jukwaani, tunafahamu zile changamoto, tunafahamu ile quality, ile value ya ile michezo ya kuigiza. Sasa ni tofauti na wacheza filamu wengine wa sasa hivi ambao hawajapitia kule. Kwa hiyo tunapoalika wakaenda kuiona, wana appreciate, wanasema wow, hiki ni kitu mbona ambacho ni kizuri sana, tulikuwa hatukijui. Kwa hiyo niseme kwamba tunakwenda mdogo mdogo na tunatamani kwenda kwa kasi hiyo ambayo inahitajika, lakini sisi ni wanadamu, si malaika. Kwa hiyo
Dokta, tulipitwa wapi? Kwa sababu hii bodi ya filamu inatakiwa kukaa na kudhibiti kuona filamu ngapi zinaingia ili isiue sanaa yetu.
Tulipitwa wapi katika hii michezo ya kuigiza ikapitwa?
Ikapitwa na hizi filamu ambazo mnaziruhusu nyinyi kuingia.
Niseme tu kwamba ni ukuaji, ile kasi ya ukuaji wa filamu duniani, na hii ni global wala sio Tanzania peke yake.
Lakini nyinyi mnaweza kudhibiti zinazoingia hapa na kusema kwamba hebu ngoja hizi tupatie nafasi hizi na hizi ziingie kwa kutoa kama dozi za hospitali.
Tupate maigizo.
Tunaweza, lakini kuingia kwa filamu za nje siko ambako kuliua michezo ya kuigiza. Hata ukuaji wa kiwanda cha filamu hapa Tanzania peke yake tayari pia kilikuwa kinatosha kabisa kuiovertake michezo ya kuigiza.
Aha.
Na nikirudi katika swali lako kwamba tunaweza kudhibiti, yes, tunaweza kudhibiti kama tukitaka, lakini tunaangalia. Unajua, hatusemi tu kwamba hii usilete. Tumeweka taratibu ambazo automatically inatoa nafasi kwa filamu zetu kwenda kwa kasi kuliko zile za nje.
Kwanza sheria TCRA imeelekeza vyombo vya habari kwamba maudhui ya ndani ipewe nafasi kwa 60%, alafu ile ya nje ni 40%. Sasa maudhui ya nje ni pamoja na hizo filamu na kadhalika, hata hizi maudhui za ndani. Kwa ile automatically inafanya kwamba kuna udhibiti fulani. Lakini tukirudi kwenye sheria zetu za bodi ya filamu, maboresho ya sheria ambayo tumekuwa tunafanya mara kwa mara na kanuni, tumekuwa tunatoa mwanya zaidi katika filamu za Kitanzania. Kwa mfano, hapo nyuma tumekuwa tuna tozo ya kila mwaka kwamba filamu ya Kitanzania inapokuwa imehakikiwa na kupewa kibali, baada ya mwaka mmoja kile kibali kinakuwa kinakwisha, inabidi iletwe ihakikiwe tena ipewe kibali kingine, na kila inapoletwa ni gharama. Kwa hiyo tukasema ile tuondoe, kishapata kibali kimoja inatosha. Kwa ile inatoa mwanya kwamba tunampunguzia mzigo yule producer wa Kitanzania. Lakini hata gharama ya kibali chenyewe, gharama ya kibali cha filamu ya Kitanzania iko chini sana, ni shilingi 50,000 kulinganisha na filamu.
Kwa mwaka hiyo?
Hiyo ni kwa filamu, yani ikishatengenezwa umemaliza.
Kwa filamu. Okay.
Lakini filamu ya nje kibali chake ni $1,000 cha kawaida, lakini kile ambacho ni express ni $3,000. Sasa $3,000 unaongelea kwa exchange rate ya sasa karibia milioni 10. Kwa hiyo unaweza kulinganisha milioni 10 mtu wa nje na 50,000 mtu wa Mtanzania. Unaona kwamba tunampa nafasi huyu Mtanzania aweze kushindana. Tunampunguzia ule mzigo ili kusudi naye aweze kushindana na wenzake wa nje.
Hali ikoje lakini ya unapata wasiwasi unapotizama kwamba waigizaji wengi wanaingia sasa hivi mpaka kwenye uigizaji wa filamu na TV bila kupita katika mianya, njia zile ambazo mmepita nyinyi?
Sipati wasiwasi kwa sababu sanaa ina sura mbili. Kuna kipaji, lakini pia kuna taaluma. Unakuwa umezaliwa na kipaji, unacho hicho, unakuwa umezaliwa nacho, unakuwa nacho, unapewa taaluma ya kukiimarisha kile kipaji. Sasa ukiwa na vyote viwili unakuwa ni mzuri zaidi, una kipaji, una taaluma. Ukiwa na kimoja si mbaya, kwa sababu unaweza ukapata kingine mbele ya safari, especially ukiwa na kipaji. Sasa wadau wetu wengi wana vipaji vizuri sana, lakini wenye taaluma ya filamu si wengi sana. Sasa na sababu ziko nyingi kwa nini hawana taaluma ya filamu. Mfumo wa elimu ambao umewekwa katika hapa ambao tunao hapa Tanzania hausapoti sana wadau wetu wengi kupata hiyo elimu, kwa sababu elimu ya filamu katika vyuo vyetu inafundishwa kuanzia ngazi ya higher learning institutions, kuanzia diploma, degree na kuendelea. Huku chini inafundishwa lakini si katika kiwango kile. Sasa ni wadau wangapi ambao wanafika chuo kikuu? Si wengi. Wengi akishagundua kwamba ana kipaji tangia akiwa labda form 4, form 6 ama hata darasa 7, anaona kwamba aende kwenye kipaji chake, anakwenda huko moja kwa moja na huku anaachana na sasa mwisho wa siku anajikuta anaendelea katika kile kipaji chake, lakini hapati nafasi ya kujifunza. Sasa baada ya kugundua hiyo changamoto, tumefanya nini? Tumeanzisha programs mbalimbali za mafunzo ambazo hizi serikali tunatoa mafunzo ya muda mfupi mfupi. Na unapokuja kupata yale mafunzo au kuyaomba, hatukuulizi cheti kwamba umefika form ngapi, umefika chuo kikuu, una degree, hatukuulizi. Mradi tunakujua kwamba wewe ni mwigizaji, wewe ni producer, wewe ni director, tunakufahamu na una kitambulisho ambacho kinakutambulisha. Zipo namna nyingi za kumfahamu hata au tunaona kazi zako, tayari wewe una qualify kupata yale mafunzo. Na mafunzo yako yana nyingi. Kuna mafunzo ambayo tunayatoa hapa Tanzania, lakini kuna mengine ambayo tunatafuta nafasi kuwapeleka nje kwa ajili ya haya mafunzo. Sasa ya hapa Tanzania tuna mafunzo pia ya aina tatu. Kuna mafunzo ambayo tunaita tailor-made trainings, kwa maana kwamba tunachukua kundi dogo la wasanii tunaliweka mahala pengine kambini kwa wiki moja, wiki mbili, tunatafuta wataalamu wanaishi nao pale, wanafanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo wanawafundisha namna ya kuproduce filamu na mwisho wa siku wanakuwa wamesha produce filamu. Na baadhi ya filamu kama hizo ambazo zimekuwa produced kupitia kwenye mafunzo haya zimekuwa nzuri na zimeweza kuingia hata katika tuzo mbalimbali na zimeweza hata kuwa nominated. Bahati mbaya hatujapata ambayo imeshinda, lakini angalau zimefika katika hatua ya nomination.
Safi.
Sasa hayo ni mafunzo ya tailor made. Lakini kuna aina nyingine ya mafunzo ambayo tunaifanya, workshops ama acha workshops, seminars.
Tunakuwa na kundi kubwa la watu about 200, 500, tunawapa semina dakika 45 au siku nzima, lakini inakuwa sio zaidi ya siku moja. Hiyo tunaita ni semina. Kwa pale wanakuwa wanapata ABC. Sasa hapa tu mfano tumefanya mwaka juzi yule director wa filamu ya Tanzania The Royal Tour, John Feist, tulipata session, tulimwandalia session na wadau wetu kama 200, akaongea nao akawapiga semina. Sasa hiyo ni hatua nyingine ya mafunzo. Lakini pia tuna aina nyingine ya mafunzo ambayo hii nadhani ni rafiki zaidi, tunaita screening. Katika filamu ambazo tunaziona zinaonyeshwa kwenye TV kila mahala, tuna randomly tu tunachagua filamu moja kwa sababu hii tuichukue. Tunawaalika wale ambao wameandaa ile filamu, producer, direct, aje na director wake, aje na scriptwriter, ile timu nzima, ile crew, lakini pia pamoja na baadhi ya cast. Tunaitizama ile filamu pamoja nao, na mimi nakuwa na timu yangu ya wataalamu, kwa sababu ni bodi ya filamu, kwa hiyo ina maafisa filamu ambao wamesomea filamu, lakini pia tunaalika pia wataalamu kutoka nje, si nje ya nchi, lakini nje ya taasisi, wanaitizama ile filamu. Sijui nikisema kama tunaipiga kritiki nitakuwa nakosea, lakini tunaichambua kwamba mwanga umekaaje, engo ya kamera imekaaje, kwa nini shot hii kamera imepiga kutoka juu, imepiga bird eye au imepiga engo. Kwa hiyo tunaichambua na tunamwambia kwamba shot hii kwa maudhui ambayo ilikuwa inatakiwa, hii kamera haikutakiwa ipige upper angle, labda ilikuwa inatakiwa ipige kwa namna fulani au kwa hiyo sasa wale anajifunza. Kwa hiyo production yake inayofuata anazingatia yale maelekezo na inakuwa ni nzuri zaidi. Na ushahidi ni kwamba siku zinavyozidi kwenda filamu zetu zimekuwa zinaboreka mara kwa mara. Na kwa nini nasema zinaboreka? Tuna ushahidi kwamba zinaboreka. Zimekuwa zinashinda tuzo za nje, si za Tanzania peke yake, tuzo za nje mara kwa mara. Hata wasanii wetu siku zinavyozidi kwenda wamekuwa wanashinda tuzo za nje. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba wasanii wetu wanaimarika na filamu zetu zinazidi kuwa bora. Na moja ya kuzifanya ziwe bora ni haya mafunzo ambayo tunakuwa tunawapa, lakini pia na mambo mengine mbalimbali ambayo tumekuwa yanachangia kwa filamu hizo kuwa bora.
Dokta, hayo mafunzo wanalipia?
Hapana, haya ambayo ni ya serikali hawalipii. Inakuwa ni mzigo, ni gharama serikali na ni huduma kwa hawa wasanii.
Filamu zetu nasema zinatesa sana sasa mimi nataka kuuliza kuhusiana na hizi filamu ambazo zimetengenezwa kwa lugha ya Kiswahili alafu zinawekewa maandishi ya Kiingereza, subtitles wanaziita, zile mnahusika nazo.
Yes. Yes.
Kuna wakati mwingine unaona kabisa yale maandishi ya Kiingereza hayasemi hasa kinachozungumzwa kwenye filamu.
Yes.
Zinapitaje chini ya chujio lenu?
Ni changamoto kwa sababu ambaye anahakiki ni mwanadamu. Kuna wakati mwingine kupitiwa na vitu kama hivyo, lakini tumeshaanza maongezi na BAKITA kwa sababu wenyewe ndio wataalamu wa lugha ili watusaidie katika hilo eneo. Kile kinachoongewa na kilichoandikwa ni sahihi, kwa sababu timu ya hawa maafisa filamu wao sio wataalamu wa lugha, wao ni wataalamu wa filamu.
Lakini kuna mwingine, dokta, utakubaliana na mimi, hata usipokuwa mtaalamu wa lugha unaona kabisa pale kuna tatizo.
Kama lugha unaijua ni kweli.
Na pia
Kama zile filamu zilizotafsiriwa na Lufufu zile.
na pia Dokta, ukipeleka BAKITA, filamu ni lugha ya Kiswahili, maandishi ya pale chini kwa maana ya subtitle ni ya Kiingereza.
No. Yes. Yes.
BAKITA ni wataalamu wa Kiswahili, lugha ya pale chini ni Kiingereza. Inakuwaje hapo?
Wanakava BAKITA ni wataalamu wa Kiswahili, lakini pia wanakava na lugha nyingine hata za Kichina. Kuna sections mbalimbali. Sitasemea sana BAKITA sababu ni taasisi nyingine, lakini najua kwamba wana uwezo huo na wana maeneo hayo kuisikiliza ile filamu na kuhakiki kile ambacho kimeongewa pale cha Kiingereza kama ni sahihi.
Kwa sasa hivi watengenezaji wenyewe tu wanaweka wanachokitaka na inapita kwenu.
Kwa hiyo inapita kwetu, na si kwamba zote zinapita, tunakuwa tunazirudisha zile ambazo tunabaini kwamba zina mapungufu tunazirudisha, lakini kama nilivyosema kwamba si maafisa wangu ni maafisa filamu. Sasa lugha kidogo wakati mwingine inakuwa changamoto, unakuta kuna yes.
Inabidi uwe na wataalamu wa lugha sasa pale ofisini kwa sababu mimi kitu kinachoniuma ni kwamba unakuta filamu hiyo imekaa kwenye DSTV inaonekana Afrika nzima. Alafu inaonekana imetoka Tanzania. Alafu kile kitu kinachofanyika pale mimi huwa najisikia
Ghadhabu.
Lakini pia wakati mwingine si zote zinapita kwetu. Zinazopita kwetu zote kwanza tunazipitia na tunajitahidi kupunguza yale makosa as much as we can.
Hapana, okay.
Lakini zipo pia ambazo zinaenda kinyemela, hazijapita kwetu na zinaonekana huko.
Mm.
Sasa tunapozibaini huwa tunawaita na huwa tunawapa adhabu.
Aha.
Kwanza tunawapa elimu, kuna hatua kadhaa kabla hatujampatia mtu adhabu. Kwa hiyo sitaki ni declare hapa moja kwa moja kwamba zote zimepita kwetu, hapana. Zinazopita kwetu zote tunazihakiki na tunahakikisha kwamba tumepunguza. Tunaweza tusimalize makosa, lakini tunapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wapo ambao wanapitisha kinyemela hawazileti kwetu.
Adhabu gani mnawapa?
Kwanza kuna adhabu ya papo kwa papo. Kabla ya adhabu niseme kwanza, kabla tujafika kwenye adhabu, tunatoa mafunzo, tunamuita, tunampa elimu, tunahakikisha kwamba ameelewa. Lakini tunapokuja kwenye adhabu pase, adhabu ya papo kwa papo ni faini ya shilingi milioni 1. Anapokaidi tuna adhabu inapanda juu kidogo, inakuwa ni faini ya shilingi isiyozidi milioni 12.
Oh.
Anapokaidi tunampeleka mahakamani. Sasa mahakamani kule atakutana na faini ya shilingi milioni 25 au kifungo cha miezi 6 au vyote viwili. Kwa ndizo adhabu ambazo sasa hivi tumeziweka. Yeah.
Na video hizi za muziki pia zinapita kwenu?
Kwa hapana, hizi ni BASATA. Miaka michache iliyopita tulikubaliana chini ya waziri mwenye dhamana wa kipindi hicho kwamba masuala yote ya muziki hata kama ni video yabakie BASATA. Na inapohitajika basi wanakuja kuchukua mtaalamu kutoka bodi ya filamu ili aweze kuziangalia zile, kwa sababu ni video na tunasema kwamba ni visual. Lakini masuala ya video yote yanakuwa
Kwa sababu video nyingine zinakuwa zina uigizaji ndani.
Zina ufilamu kabisa.
Eh.
ni kweli. Ya, ni kweli tuliona hilo tukasema kwamba kwa sababu ni muziki ndio main pale, video ni kama by the way, tukasema kwamba basi hii yote ibakie BASATA.
Mm.
Hapo hapo mara moja nani? Umetaja vitu vingi ambavyo mnavifanya hapa ili kuifanikisha sanaa yetu ikawa sehemu nzuri. Mojawapo ya changamoto ambazo zinalalamikiwa sana sana na watengeneza filamu, kwanza ni upatikanaji wa location. Pili ni kuweza kuvaa zile costumes za kuonyesha uhalisia, mfano polisi, wanajeshi, anamzungumzia daktari, nani. Kuna baadhi ya costume hasa za polisi ni ngumu sana kuzipata. Ninyi kama wasimamizi wa filamu mnapangaje kuwasaidia ili kupata uhalisia
Okay. Yeah, tumeongea tu location lakini pia na costume.
na costume?
Sasa nikianza na location. Kwanza tumeweka utaratibu kwamba kabla msanii au mdau wa filamu hajaenda kufanya kazi awe na kibali chetu. Lakini pia tuna utaratibu wa kutoa vitambulisho. Tumeurasimisha. Sasa ukiwa na kitambulisho chetu na una kibali chetu, kile kibali kinakutambulisha kokote ambako unakotaka kwenda. Sasa ukifika kule kuonyesha kibali na kitambulisho, hakuna tatizo lolote. Watakuambia tu kwamba taratibu zetu ni hizi, sasa utafuata zile taratibu zao, lakini angalau utapokelewa. Sasa narudia tena kwamba wapo ambao wanakaidi, hawapiti kwetu, wanakwenda kule wanaanza kufanya zile kazi, ndio unakuta wanakutana na huo usumbufu, kwa sababu hizo hizo locations ambazo tunazosema, zipo tamthilia ambazo tunazifahamu zimetumia hizo locations, zipo filamu ambazo tunazifahamu zimetumia hizo locations. Sasa kwa nini hawa wakubaliwe, hawa wakataliwe? Ni kwamba kuna huyu ambaye amefuata taratibu, lakini kuna huyu ambaye ameenda kinyemela. Juu ya kibali tunachokupa pia tunakuandikia barua. Kama tunaona eneo hili labda inahitaji utambulisho wa ziada, tunakuandikia barua, kwa sababu unapoomba unasema kwamba hii nitarekodi katika maeneo 1, 2, 3. Tunaangalia kwamba eneo hili labda inahitaji uzito wa barua, kwa hiyo tunakuandikia na barua ya kukutambulisha, lakini pia namba zetu zinakuwa zipo. Kwa hiyo ukipata usumbufu, ukitupigia simu, tunapiga simu eneo lile, kuna maafisa utamaduni ambao wamesambaa kila mahala. Tunapigia pengine afisa utamaduni wa Temeke kwamba kuna mda wetu yuko sehemu fulani amepata tatizo, tafadhali nenda kamsaidie. Anakwenda pale anatatua. Lakini kama hujafuata ule utaratibu, hujapita kwetu, huna kibali, huna kitambulisho, ndio hapo unakuta kwamba kuna changamoto.
Changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo hasa kwenye haya maeneo ni kuchajiwa fedha nyingi sana kupita hata ya shughuli wanayokwenda kuifanya. Request kama hizi hamjawahi kuletewa?
Sijui ni fedha nyingi kiasi gani na ni wapi, kwa sababu ninavyofahamu mimi tukisha kutambulisha pale tayari tumesha kutambulisha. Kwa hiyo ukifika pale utakwambia tu kwamba taratibu ni hizi.
Walikuwa wamelalamika kwamba Mbugani wanachajiwa pesa nyingi, lakini tukajaribu kufuatilia tukaona no, ni shilingi 5,000. Sasa tunasema hiyo pesa nyingi ambayo inasema ni shilingi ngapi? Kwa wakati mwingine pia sijui niseme kwamba ni wanadamu ndio tulivyo, tunalalamika sana kuliko uhalisia. Kwa hiyo tunapopata malalamiko huwa tunafuatilia kwamba shida ni nini. Tunafahamu kwamba raia wa kigeni fee zao ziko juu, lakini kwa Watanzania tumejaribu kurahisisha maisha, kuwapunguzia mzigo as much as we can. Kwa hiyo hizo wanakuchajiwa fedha nyingi sijui ni wapi. Labda mimi niseme kwamba kama kuna mtu ambaye amechajiwa pesa nyingi mahala, hebu aje atuone, tuone namna gani tunaweza tukamsaidia. Lakini pia hatuwezi kulazimisha kwa sababu tukisha kutambulisha kwenye mamlaka fulani then utafuata taratibu zao.
Mm.
Lakini tunachoweza kufanya ni kuongea nao na kuwaomba kwamba jamani, hawa ni wadau wetu, ni Watanzania, wako kihalali kabisa, hebu angalieni namna gani mnaweza kuwasaidia.
Mm.
Lakini hii ya kuchajiwa pesa nyingi nilisikia tu ile Mbugani akicha kufuatilia tukakuta kwamba ni shilingi 5,000. Tukasema kwamba hizo. Lakini kuna swala la uniform pia umeniuliza, natamani pia nilielezee.
Naam. Mm.
Duniani kote watu huwa wanaongea tu, wadau wetu, kwamba Marekani unafika una uniform za polisi unatengeneza.
Mm.
Sio kweli. Kuna uniform maalum za kuigizia kama unataka kuigiza kama polisi.
Mm.
Wa Marekani, askari wa Marekani wanavaa nyeusi, lakini kwenye filamu tunaona wamevaa light blue. Kwa zile ni uniform maalum za kuigizia kama polisi. Hivyo hivyo katika nchi nyingine. Sasa sisi hapa pia tulitamani kuwa na huo taratibu na tulishaanza maongezi na haya majeshi, jeshi la polisi na mengineyo, kuona namna gani tunaweza tukawa na uniform maalum kwa ajili ya kuigizia. Kwa walituelewa na kuna wadau ambao tuliwaassign kazi ya kudesign hizo uniform. Tayari walishazidesign. Tulishakubaliana kwamba ukitaka kuigiza kama jeshi la polisi, kwa sababu majeshi nayo yako mengi, kuna zimamoto, kuna trafiki, kuna askari nini wa raia, wote tulikuwa tumedesignia nguo zao. Kwa sasa iko katika hatua ya makatibu wakuu wa wizara hizi, Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Utamaduni na Wizara ya Mambo ya Ndani, kuona namna gani sasa wana compromise, wanakubaliana kwamba sasa hii iwe official na wadau wetu wawe wanatumia hizo. Kwa maana kwamba wakishakubaliana hivyo hawa viongozi, zile nguo zitashonwa nyingi. Tunaweza labda tukampa mtu assignment, pengine kampuni moja tukaipa assignment ambayo itakuwa inashona zile nguo. Wadau wakitaka kuigizia wanakwenda kukodi kwa bei ndogo, au serikali tukawa nazo.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunaziazima kwa wadau, wanaigizia, wakimaliza wanazirudisha.
Wanazirejesha.
Yes. Yeah.
Asante.
Nashukuru sana Dokta. Nafikiri tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini muda wetu umetupa mkono.
Yes.
Lakini asante sana kwa kuweza kuja na kutolea ufafanuzi masuala kadhaa, na siku zote huwa nasema Crown FM hapa ni nyumbani, usituchoke.
Aina.
Yakitokea masuala yoyote mazuri tutakutafuta, yakitokea utata pia
Bila, ni vizuri zaidi kusudi tuweze kutoa ufafanuzi, Watanzania waweze kufahamu mambo ambayo yana utata, ambayo yanasemwa.
Kabisa, tuweke sawa
Sasa mimi ndio niweze kuyatolea ufafanuzi kwamba hilo pamoja kwamba inasema hili, lakini ukweli ni huu. Kwa sababu yanayosemwa mtu anaweza akasema lolote.
kabisa
Anaweza akasema lolote anataka, lakini lazima kuwe kuna mtu ambaye anatoa ufafanuzi kusudi ku clear hiyo hali ambayo pengine inasemwa sema.
kabisa. Asante sana na kila laheri katika kupeleka sinema zetu, filamu zetu kimataifa.
Asante.
Asante sana.
Kimataifa.
Naam, shukrani kwa wote walioandaa kipindi hiki, tukianza na msimamizi Matias ambaye huwa
Nakushukuru sana.
Alikuwa ametuvimbia sana leo.
anatusimamia hapa mlangoni pamoja na Makrina Siovelo, pamoja na Martha amesikika hapa, JJ mpiga picha wetu, Anoth
Mm.
Anoth
pamoja na
Mi naomba nitoe special thanks kwa DJ Chiki.
DJ Chick.
What a playlist.
Shik kabisa.
Playlist ya
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.